Barua yangu leo namwandikia waziri wa afya kaunti ya Marsabit, Jama Wolde.
Yeah, mjomba ye.
Huyu ni daktari ambaye amehitimu kama daktari na wala si daktari wa kupewa cheti cha uzamili iitwayo PhD.
Bora kujenga daraja kuliko kuta, nikipata nauli mjini nitakufuata.
Labda ndio maana Gavana Mohamud Ali alichagua kumpa nafasi hiyo katika wizara ya afya, aongoze kama mtu mwenye tajiriba na elimu iliyozamia udaktari. Daktari Wolde katika siku za hivi majuzi umeonekana kuchukulia vifo vya watu wa Ileret kwa wepesi. Wenyeji wa Ileret wanasema kwamba watu wamekufa zaidi ya 15. Wolde ukasema ni wawili tu.
Bila wale wawili wote wanakuja wanapata nafuu baada ya kupata dawa na wanarudi nyumbani.
Baadaye wenyeji kukawa na taarifa kwamba 23 wameaga dunia kutokana na kipindupindu, lakini Wolde ukasema ni watu 7 tu. Hii leo umewaambia wanahabari kwamba ni watu wawili tu walioaga dunia kutokana na kipindupindu baada ya kusema 7. Labda wengine 5 wamefufuka. Haleluya, wamefufuka kama kweli basi. Japo wenyeji wa Ileret wanasema maafa yamefikia watu 15. Yanaendana sawa na maafa ya korona kote nchini Kenya. Meza ya barua yangu inasema hivi: uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Endapo hujamzika mtu, hutaelewa anachokipitia aliyemzika wake. Bwana Wolde, najua kwa sasa labda unakaribia kufuturu, maana vitumbua na msosi mzuri wenye rojorojo umeshaandaliwa. Shukuru Mungu, maana baada ya kula hutaendesha. Ashakum si matusi, yani hutahara. Wanawaga dunia kule Ileret wameendesha hadi kufa. Walio na machungu wameieleza Radio Jangwani hali yao, ila wewe ambaye ni mwakilishi wa serikali umefutilia mbali uchungu wao. Umenukuliwa leo ukisema wengine wote waliokufa si kwa sababu ya kipindupindu, bali ni kifo cha kawaida. Umenukuliwa ukisema kwa lugha ya Kimayai kwamba ni community deaths. Ila hebu niulize hivi, wewe huwezi ukashtuka endapo watu zaidi ya 10 wanaweza wakafa kifo cha kawaida katika kipindi cha mwezi mmoja katika sehemu moja? Kama waziri wa afya umechukua hatua gani? Je, maafa haya yangetokea kwenu ulikozaliwa wewe, bado ungekuwa umetulia ukuu mjini? Ungekuwa unachora saba? Au ungefika pale kujionea hali na kusononeka na wenyeji? Twajua ya kuwa wewe ulituzwa kuwa waziri bora katika baraza la mawaziri la Gavana Abshiro mwaka jana. Hongera. Twajua ya kuwa pia una kazi nyingi sana kuhakikisha Marsabit nzima ina afya nzuri. Pole kwa kazi nyingi, bwana waziri. Ila pia kuja kusema baadaye samahani haitamfufua mtu. Japo sikio la kufa lisikii dawa, ila hata ng'ombe huongeleshwa na mfugaji na akasikia hata kama hatajibu. Utu ni kuomboleza na waathiriwa. Utu ni wa kuwatembelea waathiriwa. Utu ni kupima maneno tunayoyasema sisi, kwa maana kwamba onja maneno yako mwenyewe kabla ya kuyasema kwa anayeyasikia. Usifiche ukweli japo mchungu, maana kufumbatia maji kama jiwe kiganjani ni ujinga. Wapo viongozi waliochaguliwa kuwawakilisha watu wa Marsabit. Kingekuwa kipindi cha kampeni hivi sasa, ndege za helikopta zingekuwa zikipishana kutua ukoo mara kadhaa, kulia machozi ya mamba. Wapo wapi wote hao waliochaguliwa? Ama ndio wao wanaokufa kwa kuharisha? Twajua vibaraka wenu watawafikishia barua hii. Bwana na dada zetu wadaku, waambieni wajifanye watu hata kama wao chatu. Watujali angalau mara hii pekee. Waambieni pia tuwajua kwamba hatuna viongozi ila wawakilishi tu. Watu wa Ileret wanahitaji msaada wa dharura kabla ya kipindupindu kuwamaliza wote. Tunahitaji kusikia serikali imekita kambi Ileret.
Kwa ajili ya kuokoa wenyeji wanaotazama kifo kwa macho yao. Wakumbushe pia, anayekufa vitani ndiye shujaa na anayerejea nyumbani akiwa ameshindwa pia ni shujaa. Wakifa wote bila nyinyi kufika huko, msikwende katu, maana itakuwa dhihaka tu. Ndiyo barua yangu hii leo. Mimi naitwa Machukidennson.
Please, tafadhali acha maagizo mlangoni.
Hii ni barua ya Radio Jangwani iliyo sawa na kioo kinachomulika na kukumbusha ulivyo, uwe kiongozi, uwe mwanajamii. Hii ni barua yangu.